CRDB benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Sema, sema, usiogope, sema, rais sema, sema, usiogope, sema, Hatuogopi vibaraka, sema, hatuogopi vibaraka, sema, rais sema, sema, usiogope, sema, rais sema, sema, usiogope, sema, Sisi Labour Party hatuogopi vibaraka, sema, MREMA sema, sema, usiogope, sema, MREMA sema, sema, usiogope, sema, Labour Party hatuogopi vibaraka, sema.
Bendera zenu ziko wapi? Mbona wengine hawana bendera? Kuna wapuuzi wanaouliza kwa nini mnaunga mkono CCM, kana kwamba CCM sio chama cha siasa, na pengine hawajasoma katiba ya nchi, katiba ya TLP. Tutawasomesha leo, tutaitaja ibara inayotuwezesha sisi kushirikiana chama chochote, sio mtu tafutie marafiki na maadui, eti mradi tu mtu amevaa ngozi ya kondoo kumbe ni mbwa mwitu. Sasa kama CCM wanafanya yale tunayotaka, tuwakatae. Kama CCM ndo wanajemadari, nahodha anaongoza meli hiyo, sisi tukachonge wa kwetu. Tumejaribu, tutaeleza huku mbele jinsi tulivyojaribu na sisi kuchonga rais wetu wa TLP. Watu kama hao wakina Magufuli hawapatikani wengi. Kwa hiyo nachotaka kuambia ni kwamba sisi viongozi kwa kupitia vikao vya chama kidemokrasia katika kutafuta mgombea sahihi. Nasikia kuna na mwingine amekuja hapa na zurura zurura anataka kugombea urais. Kwa mwambia nafasi ndani ya TLP ya urais imekushajazwa na Dr. John Pombe Magufuli. Tuliposema nafasi ni ya Magufuli hakuamini. Katibu mkuu wakati niko njiani nimechelewa kidogo, ananiambia kuna mtu amesema umemwalika. Nikualike kwa sababu gani? Kwa sababu umesema tu unagombea urais ndani ya TLP. Nikamwambia tafuta vyama vingine vyenye nafasi. TLP hatuna nafasi. Imekwisha jazwa na imejazwa kwa usahihi na kwa ukamilifu. Na sio kwamba nitaeleza kwa nini tunampenda Magufuli. La kwanza, elimu ya bure kuanzia shule za msingi na za sekondari. Serikali imekuwa inatoa zaidi ya shilingi bilioni 23 kwa mwezi kugharamia elimu, kitu ambacho hakijawahi kufanyika. Mwenye macho haambii tazama. Yaani ukweli huu tunadanganywa tukatae kwa sababu tunataka urais. Tupoteze miaka mingine yote tangu uhuru. Tumekuwa tunabahatisha, tunahangaika. Leo amepatikana the right person. Ujenzi wa Ubungo Interchange. Nimeona niliseme hili pia. Mradi mkubwa wa reli standard gauge umejengwa kwa kutumia fedha za ndani ya Tanzania kiasi cha shilingi trilioni 7, ambao mradi huu umevutia hata nchi za jirani. Rais Magufuli anatuunganisha na nchi za jirani. Mwaka jana tulitembelewa na rais wa Kongo DRC, Felix Tshisekedi. Rais huyo alivutiwa na mradi huo. Kwa hiyo tumeamua sisi kufanya kazi kwa uaminifu na kwa ujasiri. Sisi tumeamua kufanya kazi safi, siasa safi, sio za kipumbavu, siasa chafu, kuleta ugomvi. Nyie mmeshapata kiongozi mnamuona. Mimi nimekuwa waziri wa mambo ya ndani, ninajua nachosema. Kwa nini kisema Magufuli anafaa? Nilikuwa naibu waziri mkuu, mtu wa tatu kwa madaraka kutoka rais. Kwa hiyo nimekaa ndani ya serikali. Nimekuwa waziri wa kazi na maendeleo ya vijana. Tulikuwa tunahangaika kumtafuta mtu kama Dr. John Pombe Magufuli. Nilijitahidi kujaribu, lakini bado ilionekana bila kumpata jemadari nyota haiwezekani mtu mmoja, mtu wa ngazi ya kawaida akaleta mageuzi. Ndio sababu mimi nimekuwa mshabiki mkubwa sana wa Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu kwa muda mrefu nilikuwa natafuta mtu wa aina yake. Kwa hiyo tukaamua kwamba Dr. John Pombe Magufuli tumuunge mkono kwa yote, hasa kutokana na uwezo wake mkubwa uliosababisha Watanzania wamkubali. Magufuli anapendwa na Watanzania, sio na TLP tu. Hata hao wanaojisingizia kutompenda wana sababu zao za kibinafsi. Sisi tutaunda kamati ya kufuatilia haya tunayoyasema. Tutamfuatilia mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutamsaidia kweli na tuonekane tukifanya hiyo kampeni. Kule wanakomchafua si tutamsafisha. Mko tayari? Wangapi wanasema wako tayari? Kwa hiyo taunda kamati ya watu watano. Nadhani baada ya kikao hiki, baada ya risala hii ya kumtangaza Dr. John Pombe Magufuli kuwa mgombea urais, mkutano mkuu unaendelea. Naam, mkutano huu unaendelea kukamilisha vile vipengele tulivyopitisha jana.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala, ama popote ulipo inatiki. 24/7
Popote, popote inatiki.
Malipo ya serikali yanatiki.
Popote inatiki.
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
Popote inatiki.
Benki ya Kitanzania
Popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.